Mtazamaji wa Ayoma Media ambaye unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, kule YouTube ni Ayoma Media, lakini kule Instagram ni Ayoma TV. Karibu tuyasome magazeti ya kimichezo asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumamosi tulivu kabisa. Mkononi mwangu niko na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwanasport, gazeti la Msimbazi pamoja na gazeti la Champion. Magazeti haya yamesheheni taarifa mbalimbali za kimichezo kama ambavyo natazama katika magazeti haya asubuhi ya leo. Karibu tukupitishe katika magazeti haya. Siko peke yangu, niko na mzee wa salute, shabiki kindakindaki wa klabu ya Simba, lakini nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango. Karibu, naitwa Zaina Mohamed. Mzee wa salute, mambo vipi?
Yes. Safi kabisa.
Kwema?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kwema kabisa. Yes.
Chukua gazeti ile hapa ndugu yangu.
Ala.
Wananchi.
Tunaanza kwanza hapa. Hebu angalia magazeti umesema yako mangapi?
Manne.
Yako manne. Umesema kuna nini na nini?
Mwanasport, Msimbazi, Champion na Wananchi.
Mwanaspoti, Msimbazi, Champion na Wananchi. Kwa nini uanze Mwananchi? Why?
Si watani zako?
Anza kwanza Msimbazi kwa sababu watu waga wanasema kuna mechi ya Simba na Yanga. Sio Yanga na Simba, Simba na Yanga. Hii inaanza Simba kwanza. Kwa hiyo tuanze Msimbazi kwanza.
Tuanze Msimbazi kwanza.
Yes.
Hili hapa ndugu yangu. Hapa tutazisoma tu taarifa juu juu, alafu baadaye sasa tutakwenda kuzungumza yale yetu ambayo tumeyakusudia. Ila kwa sasa tuzipitie taarifa tu kwa rapsha rapsha.
Yeah. Hili ni Msimbazi. Habari ambayo inayo tunasema ni front page. Simba ya Robertinho unagusa unaachia. Yani asisitiza kasi, mvua ya mabao. Hataki yale mambo sijui ya kukaa na mpira, kukaa na mali, ni yale mambo Chama anakugeuza alafu anaachia. Konde Boy anakupekecha alafu anaachia. Kwa hiyo Simba ya Robertinho unagusa unaachia. Ukurasa wa pili inapatikana katika gazeti hili la Msimbazi.
Sawa, tuendelee.
Tunaendelea, nasema Simba hii unyama mwingi. Hili hapa jeshi zima 2023 2024. Kama unavyojua Simba Day, kauli mbiu ya sasa hivi ni Simba Day unyama mwingi. Kwa hiyo na hisi ndio limeletwa hapa kwenye front page, Simba hii unyama mwingi. Nimeamua kuligeuza kabisa gazeti kulingana na Simba Day inakuja ili watu waelewe. Yes.
Haya, tuendelee.
Ukurasa mwingine imekuja, mmesikia Chama lakini kipi alichosema?
Fanyaje huyo Chama?
Sasa inabidi ununue gazeti la Msimbazi usome ujue kilichopo ndani ni nini. Yani hapa sisi tunakusomea tu magazeti kwa juu juu ili wewe ukalitafute chap chap. Yeah.
Tunaendelea.
Kingine huu hapa ukweli kuhusu jezi namba 20.
Kuna tafrani huo kidogo, tutakwenda kuligusia baadaye.
Kama ulivyosikia kwamba jezi sijui ita Aha, kwa hiyo amesema msimamo huu hapa.
Mambo mengi
Msimamo huo unasemaje?
ndani ya Msimbazi.
Ingia ndani. Tuwe tuna mfumo wa kusoma hivi vyombo vya habari. Hii ni moja ya chombo cha habari. Yeah, kwa hiyo siwezi nikakupa uhondo. Sijui jezi inasemaje nikafunua, hutonunua gazeti. Kwa hiyo sisi tunasoma juu juu tu hapa. Kwa front page inasema Simba Day iko pale pale Lupaso. Kama unavyojua kulikuwa kuna mkanganyiko hapa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa zimetolewa bilioni 31 kwa ajili ya ukarabati wa miundombinu ya uwanja. Kama unavyojua uwanja kuna mazingira fulani ambayo sio mazuri, hasa upande wa chooni ya pichi, kuna wakati mwingine sio rafiki, viti kuna wengine tayari wameshang'oa, wengine viti vimeshabanduka banduka. Kwa hiyo mzigo umetolewa mwingi, bilioni 31 kwa ajili ya ukarabati wa uwanja. Kwa hiyo watu wakaanza kwa hii bilioni iliyotolewa mbona yawezekana Simba Day isiwepo kwa ajili ya ukarabati wa uwanja?
Simba Day sio
Watu wakasema ndio hapa unaambiwa Simba Day iko pale pale Lupaso. Kama watu hawajui, Lupaso ni Benjamin Mkapa. Yaani Lupaso ni kijiji alichozaliwa hayati Benjamin William Mkapa. Kwa hiyo ndo maana ule uwanja tunapenda kuita nini? Tunapenda kuita Lupaso. Yeah, kwa hiyo ni hivyo, yes.
Tuhamie kwenye gazeti la Mwanasport. Hili hapa ukiona kama kwa mbele namna ambavyo linaonekana likiwa limesheheni taarifa mbalimbali za kimichezo. Gazeti la Mwanasport, twende hapo.
Gazeti la Mwanasport ya front page, napendaga kwanza front page alafu ndo nakuja hizi habari ndogo ndogo. Sasa thank you 9, idadi ya wachezaji waliotemwa na Simba hadi sasa.
Kwa hiyo anakwambia sasa waleteni Saido Luis wachimba biti, mechi mbili za ibadili Simba, mabosi wa CAF watua daa. Sasa habari hii unataka kuiona habari hii inatumika vipi? Inatakiwa unasoma front page jinsi ambavyo ilivyo ili upate uhondo zaidi. Kwa hiyo habari nyingine, namba 9 anayetua Man United. Hii ni upande wa kule wa Ulaya. Yeah, yes. Mbappe PSG ni jeuri kama unavyojua huko Mbappe wamemwekea hela nyingi.
Yeye anataka kuondoka, anazidisha mpunga.
Yes, of course.
Ni kama ile ya upande wa pili.
Kwa hiyo sasa ili unataka kujua nini? Natakiwa usome ili uelewe. Haya, tunaingia sasa kwenye sehemu nyingine.
Tuendelee.
Bangala atoa mpya ishu ya Max Skudu, afunguka dili la Simba tuhuma yake. Kama tunavyojua kuna wachezaji kama watatu wanne hatuwaoni hadi siku ile ya utambulisho wa mtani hatukuwaona, na mpaka nikajiuliza hawa wako wapi? Mmoja wapo alikuwa ni Yannick Bangala Litombo, MVP aliyokuwa MVP msimu kuacha ule uliopita ule mwingine. Yes. Sasa katika nani sijamuona, kwa hiyo sikumuona Bangala hawakumtaja, Dumbia hawakumtaja, Juma Shabani hawakumtaja, MAYELE hawakumtaja. Sasa nikaingiwa na wasiwasi, mbona hawa hawajatajwa? Ina maana hawapo kwenye squad. Kwa hiyo yawezekana kupitia hii habari unaweza ukapata mengi. Kwa hiyo nunueni gazeti la Mwanaspoti, kuna hiyo habari. Kwa hiyo ndio maana hapa nakwambia Bangala kati alipokuwa akihojiwa na waandishi wa Mwanaspoti jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo gazeti hili hili la Mwanaspoti ndio lina taarifa hizi.
Ile taarifa hizo.
Kwa hiyo watu wanunue hili gazeti wapate uhondo jinsi ambavyo ilivyokuwa, inapokuwa na inapoelezwa katika gazeti hili. Yes.
Sawa, kuna taarifa hapa kwenye gazeti lingine la Mwananchi kama ambavyo unatazama, hili ni gazeti la Wananchi.
Hili ndio la mwisho.
Mzee wa salute, hapana, kuna lingine.
Hili nipe la mwisho kabisa, yani hili la wananchi.
Jamani, mzee wa saluti, hilo nataka liwe la mwisho.
Hili liwe la mwisho afu nitakwambia sababu ni kwa nini nimeliweka la mwisho.
Sawa. Tuna gazeti la Champion hapa kama ambavyo linaonekana katika ukurasa wa mbele. Tazama picha za baadhi ya nyota wa Young Africans, nyota wa Simba pia wanaonekana hapo.
Yes.
Twende kazi.
Gazeti hili la Champion. Tunaanza kwanza habari kubwa ya na habari front page waga zinawekwa asilimia kubwa kwa maandishi mekundu. Unaona hii? Ukiona hii basi ujue ni front page. Maandishi mekundu na meupe. Alafu hii kijani na njano yanakuwa kidogo kidogo. Machache. Haya. Robertinho acharuka Uturuki. Ambebesha zigo ngoma. Zigo zito ambebesha ngoma. Awafungia kazi Onana Miquissone. Simba hii kwa watu walikuwa wanasema kila siku wanamsema Chama Chama, kila mtu anamwimba Chama Chama. Sasa Robertinho anasema sasa hivi wewe utabeba mzigo, huyu mzigo, huyu mzigo. Kwa hiyo kikosi hichi kinachokuja unaangalia ni kwamba atakuwa haimbwi Chama tu. Hapa yuko Miquissone Konde Boy, hapa yupo Fabrice Luamba Ngoma, hapa yupo Onana, hapa ndio maana nakwambia Robertinho acharuka Uturuki, ambebesha zigo zito ngoma. Awafungia kazi Onana Miquissone. Nini kilichojiri? Nunue gazeti la Champions muangalie uhondo ambao unaopatikana humu. Unasemaje kuhusiana na hii habari?
Tuendelee.
Endelea. Luis atoa saa 168 Simba. Sasa je, ni Luis gani huyo?
Saa za nini?
Sasa saa za nini? Bila shaka tumekwambia tutakusomea vichwa vya magazeti tu, front page. Alafu ukitaka uhondo inabidi uingie ndani, na kuingia ndani unafanyeje? Unanunua gazeti. Ukishanunua unakuwa umefanyeje? Unakuwa umechangia mambo mawili: kipato cha mtu binafsi anayeuza, alafu cha pili umechangia tunasema economic development, kwa sababu hii hela inaingia moja kwa moja serikalini. Kuna pati ya serikali. Baada ya hivyo serikali nayo inagawanya kwa wananchi. Unaona maendeleo yanapokuja ndio yanapokuja kwa watu ambao walikuwa hawaelewi.
Sawa, tunaendelea kwenye gazeti la Champion.
Haya, tunaingia sasa kwenye hizi habari za kijani na njano ambazo zimewekwa kwenye front page ndogo ndogo tu. Gamondi awamezesha sumu Kali Max Sasa hapa sijui kama amekosea au nime Gamondi awamezesha sumu, ni sumu kali au
Na Aziz Ki.
haya. Kwa hiyo Gamondi awamezesha sumu kali Max Aziz Ki. Kwa hiyo ndio maana hapa huyu ameweka hapa badala ya hapa. Ni mambo ambayo waga yanatokea. Kwa hiyo Gamondi awamezesha sumu kali Max na Aziz Ki. Katika ile siku ya Mwananchi, mchezaji mimi kwangu ambaye alionivutia sana alikuwa ni huyu Max. Na huyu Max ni mchezaji ambaye bila shaka nilivyomuona atafanya vema sana, ila sio yule Skudu ambao anayomuimba. Kwa sababu gani? Anacheza na time, wakati wa kwenda anakwenda, yani hana ile sifa.
Max hana mambo mengi.
Yes, kwa hiyo watu wanasema ana kitu atafika mbali. Kwa hiyo Gamondi kwa pale labda unajua kusajili ni jambo moja, mchezaji kudeliver ni jambo lingine.
Wamelamba dume hapa.
Kwa hiyo tusubiri kwenye pitch. Je, ile mechi ya kwanza ilikuwa amebahatisha au Aziz Ki tunamjua. Ni pesa ilitolewa hela nyingi sana, dola 300,000. Watu waka dola 300,000 kama milioni 700 hiyo. Watu wakamtangaza usiku nini kila kitu, unaona. Kwa hiyo hivyo. Ya mwisho kwa front page nasema Skudu aiteka kambi Yanga, awasotesha mastaa kambini. Anawasotesha kwa vipi? Inabidi ununue gazeti.
Au ni mapiano zinaendelea kule.
Na mimi nahisi kwa sababu nikiangalia kwenye mitandao sioni mazoezi ya mpira. Alikuwa anaonyesha jinsi ya mapiano inapochezwa, anaonyesha wale wakina Nickson Kibabage, walikuwa wakina Faridi Musa pembeni wake.
Muda wa kuenjoy sasa, ule wa kupumzika.
Sasa kwa nini asienjoy kwenye mpira? Sisi tunataka yani
Unajua kuna mazoezi kidogo, kula kidogo, kupumzika kidogo.
Sasa ngoje tuangalie Skudu aiteka kambi Yanga. Watu wanunue gazeti wasome ameiteka kivipi, kwa mapiano au kwa nani?
Au kwa mazoezi.
Kwa mazoezi.
Sawa, tunamaliza na gazeti la Wananchi hili hapa kama ambavyo linaonekana kabisa katika ukurasa wa mbele hapo.
Okay, sasa tunamaliza na hili gazeti lao ambalo nilisema litakuwa la mwisho. Huko kambini Yanga kama vita. Sasa sijaelewa. Yanga kama vita. Vita kwa maana ya ugomvi au vita kwa maana ya AS Vita Club? Maana hapa nayo sentesi tata. Unajua kuna sentesi ukiziongea zinakuwa zina maana mbili. Kwa mfano, Zai kaniletee mbuzi. Mbuzi mnyama au mbuzi
Kifaa cha kukunia na
kifaa cha kukunia nazi. Hapo nashindwa. Yule alienda vizuri barabara ya kupita au barabara kwa usahihi zaidi. Yule anasijui anapaa paa mnyama au paa sehemu ya juu ya nyumba. Nashindwa kujua. Kwa hiyo hapa nashindwa kujua. Huko kambini Yanga kama vita, kama vita, kama Vita Club.
watu waende ndani sasa.
Aha, watu sasa waende ndani wanunue. Kwa hiyo na mimi nitajaribu kuangalia imekuwaje. Haya.
Hapa juu
Hapa juu Mayele imebaki story. Acha kwanza hichi nisome kwanza kwa kutulia. Mayele imebaki story. Kwa nini nimesema kwa kutulia? Katika Young Africa wachezaji ambao waliokuwa wananikosesha raha mimi binafsi, sio msimamo wa club, huo ni msimamo wangu binafsi. Kwa hiyo naweza nikasema alipoondoka Nabi Faisal, mzee wa long range, magoli ya mbali, alafu ninavyoona story Mayele imebaki story, mimi burudani kabisa.
timu ya kwanza nyie mlifungwa na Mayele. Anakuja tuta.
Akatufunga hapo, alikuwa haimbi sana. Baada ya kuonekana nini huyo mchezaji sasa, lakini unamuona mchezaji huyu kama mwiba anavyoondoka, unafurahia sasa, unasema sasa tabu inarudi kama zamani.
Mnafurahia. Sawa, tumalizie taarifa hizi.
Afu story ilikuwa bado haijaisha. Huko kambini Yanga kama vita, mastaa wampasua kichwa kocha. Nasemaje? Mtaangalia humo ndani inapokuja.
Sawa, tuendelee.
Hapa front page kuna nasema Mahop akabidhiwa jezi ya Mayele. Skudu Aziz Ki wa Mkuna Gamondi. Kwa hiyo Mahop akabidhiwa jezi ya Mayele. Hata kama kusoma hujui, picha uoni kwamba Mayele yupo au hayupo. Kwa hiyo umeshaona hadi jezi imefanya nini? Lakini jana niliona kuna mtu amevaa jezi ya Mayele jana kwenye mazoezi kwenye mtandao.
Gael Bigirimana.
Okay. Beki nani yule mchezaji wa Uingereza yule alitoka Newcastle.
EPL Gael Bigirimana.
Kwa hiyo hapa nasema Skudu Aziz Ki wa Mkuna Gamondi.
Hapa
Yeah.
Hapa anasema Yanga Sport Club yaandika bonge la rekodi CAF. Rekodi gani tena hiyo? Watu wanunue gazeti, waingieni ndani.
Waingie ndani.
Mimi mwenyewe nimeshtuka hii. Romelu Lukaku aisikilizia Juventus. Yeah, kama tunavyojua huko Romelu Lukaku yupo kwa mkopo kule Juve, mkopo wa muda mrefu. Na mimi mwenyewe nilikuwa nawaambia watu bwana, Mayele Yanga yupo kwa mkopo. Timu ambayo Yani timu ambayo iliyomiliki Mayele inaitwa Manyema, iko Kongo.
Muda mrefu.
Kwa hiyo kuna watu walikuwa wanasema mbona amekaa muda mrefu? Ndio nakupa hii story ya Lukaku. Lukaku alikuwa mchezaji wa Chelsea lakini yuko Inter msimu wa tatu ukaribia, miaka mitatu unaenda wa nne. Kwa hiyo mchezaji anaweza kaa kwa mkopo muda wote huo. Kwa hiyo ni makubaliano tu. Kwa hiyo hapa Lukaku sikilizia Juve, ha?
Zimemalizika.
Au mwisho Gamondi kwa Yanga hii tukutane Tanga. Inshallah tutakutana. Na hii ndio naitaka.
Inshallah tutakutana.
Tutakutana Tanga, yes.
Tulikuwa hapa maeneo ya Msimbazi Kariakoo tukiyatazama magazeti ya kimichezo, namna ambavyo taarifa mbalimbali zimeandikwa huko kuhusiana na mambo ya kimichezo. Naitwa Zaina Muhammad, nilikuwa hapa na mzee wa Salute, shabiki kindakindaki wa Simba. Nyuma ya kamera ni Jafet wa Mipango.